Na huko kwangu na siku 7 sasa bado maji imekuwa hayapatikani, na nilikuwa najaribu kufufua kisima, kwa hiyo ikanichukua muda, lakini pamoja na jitihada hizo sikufanikiwa. Kwa hiyo nikaona basi bora niwahi tu kwenye kuzungumza na waandishi wa habari, maana siku hizi hata kutia udhu inakuwa ni shughuli nzito. Katika kwa kujiandaa na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu kadhia ya maji, nilikuwa napitia maandishi nikakuta kwamba mwaka 1958, wakati wa kikao cha 34 cha Legico. Sasa sijui kama kuna watu wanakumbuka neno Legico. Legico ilikuwa bunge, Legislative Council, ndio wakati ule ilikuwa inaitwa Legico. Mwalimu Nyerere alieleza wakati ule amekuwa ndio waziri mkuu baada ya uchaguzi wa kura tatu. Palikuwa na uchaguzi wa kura tatu mwaka 1958 kwamba wapiga kura walikuwa wanapiga kura kwamba mchague Mwafrika, mchague Muhindi na umchague Mzungu. Kwa hiyo ilikuwa ni uchaguzi wa kura tatu. Sasa baada ya kuwa TANU kukubali kushiriki, walishinda uchaguzi ule na Mwalimu akawa waziri mkuu katika bunge hilo lilikuwa linaitwa Legislative Council. Walijadili mswada mmoja kuhusu maji na Mwalimu alieleza na nukuu, na wakati ule Legico ilikuwa wanazungumza Kiingereza, alikuwa wazungumzi Kiswahili. In a country like ours, where one of our greatest problems is water, we must manage water effectively. Unless this is done, we can involve ourselves in a great deal of trouble in the future. Kwamba katika nchi yetu ambayo tuna matatizo ya maji, lazima tuweze kuwa na mikakati mizuri ya kuweza kuyashughulikia masuala ya maji, na ama sivyo tutaingia katika matatizo makubwa. Wakati Mwalimu Nyerere anazungumzia swala hili, Tanganyika ilikuwa na idadi ya watu kama milioni 8.5. Jana Mama Samia akatangaza idadi ya watu kwa upande tu wa Tanzania bara ilikuwa kama watu milioni 60, wakati tulikuwa milioni 8. Kwa hiyo matatizo ya maji kwa watu milioni 8.5 yalionekana bado yapo. Sasa tuko milioni 60. Kwa hiyo na mabadiliko ya tabia nchi, tatizo hili linazidi kuwa kubwa. Lakini pamoja na tamko la Mwalimu Nyerere kuhusu tatizo hili la maji, ukitazama rasilimali ya maji ukilinganisha na nchi nyingine, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina bahati ya kuwa na maji ya kutosha ya kuweza kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi na jamii. Lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa hii rasilimali maji bado hatujaitumia vizuri na ipasavyo kukuza uchumi na kutokomeza umaskini. Na mabadiliko ya tabia nchi yanaongeza changamoto ya kuwa na mikakati madhubuti ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kutumia vizuri rasilimali hii. Tanzania ina mabonde kama 9 ya maji Tanzania bara. Kuna bonde la Ziwa Victoria, bonde la Ziwa Tanganyika, bonde la Ziwa Nyasa, bonde la Ziwa Rukwa, mto wa Rufiji, bonde la mto Rufiji, bonde la mto Ruvuma, bonde la mto Pangani na bonde la mto Ruvu na Wami. Na pia pana bonde la ndani la mikoa ya Arusha, Dodoma, Manyara, Singida na Shinyanga. Ikiwa tunakuwa na mipango mizuri na endelevu ya kuyatumia mabonde haya, tunaweza kudhibiti kadhia hii ya maji pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea hivi sasa. Uzalishaji wa maji haukidhi mahitaji ya nyumbani na shughuli za kiuchumi.
Pamoja na ahadi ile ya CCM ya kuwatua ndoo kina mama, mpaka sasa hiyo ahadi imekuwa ni ahadi hewa. Bado kina mama wanasumbuka katika utafutaji wa maji. Na ukitazama takwimu za uzalishaji wa maji na matumizi ya mahitaji ya maji kwa upande wa mijini, unakuta kwamba uzalishaji ni mdogo kuliko mahitaji, pamoja na kwamba hata ule uzalishaji wenyewe, mahitaji yenyewe ni makadirio madogo kuliko yale makadirio halisi. Kwa mfano uzalishaji wa maji wa DAWASA mwaka 2021 ulikuwa mita za ujazo kama milioni 147, wakati mahitaji ambayo yalikadiriwa mwaka 2020 yalikuwa mita za ujazo milioni 207. Kwa hiyo uzalishaji wa mwaka 2021 ulikuwa ni asilimia 70 tu ya mahitaji kwa watu wanaohudumiwa na DAWASA. Kwa miji yote kwa ujumla, uzalishaji wa mwaka 2021 ni kama asilimia 68 ya mahitaji, na makadirio ya mahitaji yenyewe hayo nina wasiwasi nayo kwamba ni kidogo kuliko mahitaji halisi. Sasa mwaka 2021 ambao hatukuwa na matatizo mazito ya maji kama mwaka huu, bado uzalishaji ulikuwa mdogo kuliko mahitaji, na watu wengi bado tunategemea vianzio visivyokuwa rasmi vya maji. Hatuna utaratibu mzuri na endelevu wa kuvuna na kuhifadhi maji. Nchi nzima ina mabwawa ya kuhifadhi maji machache na mengi yao ni madogo madogo, isipokuwa mabwawa makubwa yanahifadhi maji ya kufua umeme kama vile Mtera na Nyumba ya Mungu. Bwawa la Mwalimu Nyerere bado halijakamilika. Ofisi 9 zinazosimamia mabonde ya maji, Basin Water Offices, hazina uwezo wa kuratibu na kupanga matumizi ya maji katika mabonde yao. Ofisi hizi hazina wataalamu wa kutosha kupata taarifa za hidrolojia ya mabonde yao, matumizi halisi ya maji na kuwa na mipango ya maendeleo ya kuvuna na kuhifadhi maji. Kwa muda mrefu nchi imekosa uratibu wa maji katika mabonde yote, na badala yake serikali inakurupuka wakati maji yamepungua katika mabwawa ya kufua umeme, kuhamisha wafugaji na wakulima wanaofanya shughuli zao katika vyanzio vya maji. Tunahitaji uwekezaji endelevu katika uzalishaji wa maji. Kwa Dar es Salaam, serikali imechelewa sana katika kuwekeza kuyapata maji ya chini. Maji ya chini kwa Kiingereza wanaita aquifer. Sijui kwa Kiswahili chake tunaweza tukaweka aquifer hivyo hivyo ya Kimbiji. Wataalamu wa maji walipima maji ya aquifer ya Kimbiji, wanasema kwamba maji yale ni kama nusu ya maji yaliyoko kwenye ziwa Victoria. Hii aquifer ya Kimbiji ina maji mengi, lakini bado uwekezaji mkubwa katika kuvuna maji haya bado hatujakamilisha, ambayo yanaweza yakasaidia sana kupunguza kadhia ya maji katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani. Teknolojia ya kutumia nishati ya jua kusukuma maji imepunguza sana gharama za miradi ya maji vijijini kwa matumizi ya nyumbani na umwagiliaji mashambani. Pamekuwa na maendeleo makubwa ya teknolojia ya sola, kutumia nishati ya jua kuweza kusukuma maji. Lakini bado sisi hatujaitumia vya kutosha nishati hii kusaidia kadhia ya maji hasa eneo za vijijini.
Inabidi serikali na ofisi za mabonde ya maji zipate taarifa ya hidrolojia ya mabonde yao, ziandae mipango endelevu ya matumizi ya maji utakaozingatia matumizi ya maji ya binadamu, mifugo, kufua umeme, kilimo cha umwagiliaji maji na ulinzi wa mazingira, kuzuia ukaukaji wa maji unaosababishwa na binadamu na mifugo yake. Serikali itekeleze mipango endelevu ya ujenzi wa mabwawa ya kuvuna na kuhifadhi maji. Pia kuwahamasisha na kusaidiana na wanavijiji katika swala zima la miradi midogo midogo ya kuvuna maji vijijini. Pia tunahitaji kufungua mabonde ya chini, kwamba maji yaje yatumike kufua umeme, yatiririke yaje kwenye mabonde ya chini yatumiwe katika kilimo cha umwagiliaji maji. Kwa mfano kuna hekta zaidi ya milioni 1 zinazoweza kutumiwa kwa kilimo katika bonde la chini la mto Rufiji. Sasa hapa panahitaji kuwa na management nzuri, kwa sababu ikiwa mtaharibu vianzio vya maji vya juu, hamuwezi kuyapata maji katika maeneo ya chini. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati endelevu, na rais aweze kulijua hili vizuri kabisa, kwa sababu Mama Samia ikiwa unaingia 2025 mwezi Oktoba ndio uchaguzi unafanyika. Watu wanandoza maji, wanashindwa hata kwenda kupiga kura, wako katika kutafuta maji. Hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo hili swala hili si swala dogo, ni swala muhimu, ni swala la maisha ya watu, lakini pia lina athari zake pia katika hali ya kisiasa. Sisi tunatoa changamoto hii kwa sababu tuna mipango hii tumekuwa tunaiandaa kwa muda mrefu, lakini tunatoa changamoto, hatuna wasiwasi ikiwa serikali iliyoko madarakani itachota chota hii mipango yetu iweze kutekeleza kwa kujihami inapoingia 2025. Kwa sababu kazi ya chama cha siasa ni kuweza kubuni sera nzuri ambazo zinakidhi mahitaji ya wananchi. Sasa kama vyama vingine vinaweza vikaokoteza hapo hapo, nalo ni jambo jema tu kwa upande wetu, kwa sababu tumeanza mambo haya kwa muda mrefu katika masuala ya elimu, masuala ya kodi ya kichwa, yote tumekuwa tunayaeleza na wengine wameyachukua, na sisi tunafurahia ikiwa watayachukua.
Kwanza naomba niwapongeze sana wana Icon wote kwa kusimamia ndoto yenu, kuikuza na kuiendeleza, na imeishi mpaka miaka 6. Tumeona mlivyoanza, tumeona mlivyokuwa, na tumeona jinsi ambavyo mmekuwa chombo cha kusemea watu katika kila hali na katika kila nyanja. Tunaendelea kuwatakia mafanikio makubwa sana na tunaamini mtaendelea kuwa chombo kikubwa ambacho mtakuwa sauti ya Watanzania. Hongereni sana Icon TV.